Viti vya kawaida, lakini ukapewa chenye mwonekano wa viti vya wakuu. Uligoma, ukaona kiti hiko ni cha wakuu. Na kukumbusha pia kalamu yako ilikuwa nyeusi, ukasita kuitumia, ukapewa ya kijani. Hilo la kalamu siyo hoja ya msingi, ila ile ya viti liliniambia ulijishusha.
Taratibu hapa.
Hiki si cha
Rais ndio kifua.
kweli,
Rais.
Ulijishusha ukaona unastahili viti vya kawaida. Leo tazama kiti unachokalia. Licha ya kwamba wagombea wengine walikuwa wanatoka nje na kukusanya makamera, kwa unyenyekevu na unyonge wako, siku ile uliomba kuongea pale pale. Kwa maneno mafupi ukasema hujasoma ile fomu, ukishaisoma ndiyo utawaita. Ukashukuru na kuondoka.
lakini nashukuru kwa kupata hii document. Document hii sijaisoma, masharti yake siyajui. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, mara baada ya kusoma haya yaliyomo humu ndani, kanuni zake, masharti yake na mengine yote, tutatafuta muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na ninyi, na muda ule utakuwa ni mrefu wa kutosha.
Mbwembwe uliziweka kando. Mshua Master ni mtu wa kazi bwana. Pale nje wakati unaondoka ulisema mniombee. Ulipoondoka huku nyuma kuna watu walicheka. Pengine walicheka kwa sababu zao, lakini kicheko kile kingeweza kuwa na maana ya dharau. Ni kama walisema, eti huyu naye anataka urais.
Tuendelee kuombeana, muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, muniombee kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Wewe uliweka tumaini kwa Mungu, na wale waliokudharau leo wako wapi? Wewe hutaki kujua, basi na sisi hatutaki pia. Juni 4 mwaka 2015 ulichukua fomu, lakini wengi walidhani huwezi kushinda. Matokeo yake yalikuwa yapi? Tuache Waswahili wajibu. Hadithi hii iwe motisha hasa kwa vijana toka familia masikini, kwamba Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha. Haijalishi unapitia hali gani, wakati wa Mungu unakuja. Ni hayo tu, Mheshimiwa Rais.